Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele. Ilikuwa ni tarehe 6 mwezi wa 8 mwaka 2019 ndio siku ambayo msanii wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz alianza kuitwa baba. Hii ni baada ya mzazi mwenza Zari the Boss Lady kujifungua mtoto wa kike ambaye walimpatia jina la Latiffah. So siku ya jana ilikuwa ni tarehe 6 mwezi wa 8 mwaka 2019, ilikuwa ni birthday, yani nikimaanisha mfanano wa tarehe na mwezi wa kuzaliwa wa mtoto huyo wa star muziki kutoka Tanzania Diamond Platnumz. Sasa katika siku ya jana watu wengi wamemuishi, of course bibi yake, mama yake, baba yake mzazi, shangazi zake, wajomba zake pamoja na mashabiki kwa ujumla kutoka Tanzania na nje ya Tanzania pia amemuishi happy birthday mtoto huyo anayefahamika kwa jina la Princess Tiffah. Sasa kikubwa zaidi ambacho sasa hivi kina trend kwenye social media ni zawadi ambayo mpenzi wa sasa wa Zari the Boss Lady ambaye anafahamika kwa jina la King Bae amemnunulia mtoto wake huyo. Ukiangalia sasa zawadi ambayo King Bae amempatia Tiffah ni bonge moja la zawadi, si nyingine bali ni saa. Sio saa tu, ila ni saa fulani ambayo ni ya gharama kubwa sana. Saa hii inaitwa Rolex Lady Datejust. Ni moja kati ya saa expensive sana duniani. Na ukiangalia saa hii inauzwa dola za Kimarekani 49,650. So ukiangalia vizuri kwa haraka haraka ni kama vile milioni 114 hivi za Kitanzania. So unaona kabisa kwamba ni moja kati ya zawadi ambayo ni very expensive ambayo King Bae ameamua kumpatia mtoto wake huyo kufikia Princess Tiffah. Tiffah ameposti kipande cha video akionyesha saa hiyo na kuandika "Thank you uncle, I love it. Can't wait for it to fit me." So it means kwamba hata kuivaa alikuwa bado hajaivaa. Hiyo ni bonge moja la zawadi. Tufahamu mpaka sasa hivi Diamond Platnumz kampelekea zawadi gani mtoto wake. Ni kitambo sana Diamond Platnumz hajaonana na watoto wake. Of course wanaishi sasa hivi nchini Afrika Kusini na kuna mushkeli ambayo ilitokea kati ya mzazi mwenzake Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz mwenyewe. So watoto wako mbali sasa hivi na Diamond Platnumz, na Diamond Platnumz mwenyewe ameshaimba hadi kwenye ngoma kwamba watoto wanaishia kuwaona tu Instagram na wala hajapata nafasi ya kuonana nao. You can drop your comment hapa chini, lakini pia usiache kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Tunapatikana kama Rick Media TZ, lakini pia usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Rick Media.